Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya mchana wa leo, mumekuwa namna gani? Naona kabisa ni saa 5 na miniti 39 ambao kabisa tumekuwa hapa kwenye studio yetu ya Holly Kivu TV na Holly Officiel. Kabisa tunawashukuru sana nyote kwa siku ya leo ambao kabisa tumekuwa hapa ndani ya studio yetu ya Holly Officiel na Holly Kivu TV, nikiwaambia ya kwamba kabisa tunaendelea na mambo yetu ambayo ni mambo kemkem. Tunasema mambo kemkem. Tunaposema mambo kemkem ni kusema hapa tumekuwa kabisa tukiendelea kabisa kuwapatia habari zetu za siku ya leo. Mimi ni yule yule mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa mbele yako ili kwamba nipate kukupatia information different gisi gani vinavyoendelea kabisa. Na nikikwambia tu kama ng'ambo za Uvira Sud Kivu balikamata barebele kenda batwirwaneho na kubafunga barebele kenda batwirwaneho balikamatiwa, na hapa ni mzuri kabisa, na hapa ni kitu ya mzuri sana tena sana. Kitu ya mzuri tena sana. Donc ni kusema Twirwaneho ilitaka jiinfiltre mu niveau ya Uvira, lakini batoto ya mama biko macho abalale msiku na mchana, bametoa damu mwili na nyama ili kwamba wapate kuwa kabisa ba intermediaire ya Wakongole. Donc banakamata defense kabisa na attaque mu niveau moya ya yulu sana. Na wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba oh, nini nini nini, Kwa hivi sasa adui iko bien bloqué na amekuwa bloqué mu niveau moya ya yulu sana, ya yulu sana, na kuendelea kwake inakuwa ni shida, ni shida, ni shida sana. Na hapa kabisa batu wanaendelea kujiuliza mingi sana kuhusu hayo mambo. Donc ni kusema ni kitu moya ya ajabu sana tena sana. Eske réellement huku Washington, kule Washington Tshisekedi ameshinda ama bametushinda? Tunapasha kujiuliza vile bitu tuyue compte rendu yenye itatoka kule ni kitu gani. En plus gouvernement inapasha kutufunulia mambo yote jinsi ilivyo. Vitu ya siri vya kuwekaweka ndio vinatufikisha hapa. Mimi nawazia kila kitu kyote kienye kinaweza kufanyika kenye kiko publique, inabidi kabisa bakuwe wanatupatia mafasirio kamili. Bile byenye binaona population batupatie abyo, na bile byenye bituone babakie nabyo, me babifanye kwa njia ya mzuri sana. Juu ya nini mimi nasema vile? Juu ku microphone wakati yenye president anasema, yanatuonesha kama anatumaini victoire mu niveau ya Washington, na anatuonesha kama amani ya kudumu itatoka kule wakati ambapo banasinye. Est-ce que réellement ile signature itakuwa sawasawa na gisi tunavyotaka? Na kama bakisinye, est-ce que réellement ile amani ya kudumu itapita naonekana? Il faut analyser les choses. Tukifata discours ya bote bawili kufuatana na kwenye balifanyia madiscours yabo, wakati ambapo President Fatshi Béton huku Brazil alikuwa kule pamoja na diaspora congolais.
Alisema ya kwamba anaamini kama katika maongezi ya Washington kutatoka amani na banachunga invitation definitive juu ile invitation definitive ndio itabapatia gisi ya kusinye biishe. Bien sûr tunafurahi wakati ambapo Paul Kagame, president wa Rwanda, naye alikuwa murenyo na bapoliticien yake, ye alisema kama katika mambo yale muko unafiki mingi sana. Ndio vile alisema muko bunafiki ya mingi, na katika bunafiki ile hajaamini kabisa. Unasikia, hajaamini kabisa kama kule kwa ile maongezi ama kwa ile signature ndio italeta amani, na akasema atapanga siku ingine ya kuviongelea mzuri. Selon mimi nilibisikia, ndio vile alisema. Alors tujiulize sasa, tujiulize sasa kama eske réellement hii maongezi itakuwa na impact gani mu niveau national ku population congolais. Mutupatie mawazo yenu, mutuandikie, mutuambie bwane, hii maongezi itakuwa bien ama hii maongezi itakuwa faux. Mutuambie na mutuambie kama ile signature iko na impact ku Congo. Eske ile signature itatuma M23 inatoka wala ndio itaongeza pression ya M23? Donc inafaa tunajua kila kitu kyote comme ça tuyue jinsi gani tutafanya analyse, paske tunaona miaka rudi miaka nenda, problème ingali problème, na mpaka hivi hatujajua tutaimaliza namna gani hii problème. Donc mu maisha inabidi kujua tunaweza tukafanye nini ili kwamba maisha yetu iwe na assurance. Ndio ile ndio vitu ambao tunataka tujue jinsi gani yenye bitu biko. Na hapa kabisa tunaendelea kabisa kuwapatia actualité mbalimbali. Niliwaambia kama kufuatana na norme za YouTube inabidi tunafanya challenge, tutakuwa na ma prédication mbalimbali, tutakuwa na ma actualité mbalimbali, haiko za vita tu, tutakuwa na ma actualité za unyumba, za nini, za mbalimbali kabisa, na hapa itakuwa mzuri sana kumsa tuchange vitu vyote, lakini vieneze norme yenye bametupatia. Ni kitu ya mzuri sana ili kwamba tusije tukaingie majaribuni. Si ni vile ndugu zangu, ndio kwa maana unaona mimi naleta madiscours mbalimbali, mavitu mbalimbali ili kwamba bilete challenge na watu waone kama kabisa tuko tumetumika na tunatumika mcondition yenye iko bien. Tunaenda kwanza huku banasema, kuko mtu mwanatuandikia anasema mimi naona Washington hakuna suluhisho. Suluhisho iko kwetu shie peke kwanza bazalendo na watu ambao wanakuwa ndani ya nchi. Juu hapa muinchi kuko kaa mbili, kuko batu mbili, kuko ba de père et de mère bakongole benye banaungana na GAHOKO kwa kupiganisha wenzao, kuko na bale sasa benye ba agresseur. Aba bakongole benye abasemeki mwana benzabo bakongole biko hapa muinchi yetu. Munaona kama abo bile vya kule Doha binabaona.
Bile vya kule Washington binabaona na biko natafuta faida yao wenyewe. Aba baangalie kuua, abaangalie kunini. Na kwa leo mwenye kunapiga Kongole fimbo ni Kongole mwenzake, njo mwenye kunapiga Kongole fimbo. Kuko bale banaitwa bakadre, bale bakadre muliona nyi peke doktere fimbo zenye alikula na mpaka hivi hatuyajua kama iko mzima wala haikule kale. Benye balimupiga amukukwa morase Rwanda, kulikuwa bote balikuwa bamushi bakongole. Sasa niulize mie na wewe tujiulize, koma possible mtu anaweza piga mwenzake mpaka afinire kuvimba mkono, kuvimba licho, tumbu inavimba na angali inapiga? Hakuna hata reflexion ya kusema huyu ni Kongole, huyu ni donc kukwata kale kabumutu. Donc kule bale bakadre bitu vya kwanza bana ba laver cerveau, kuua sans pardon. Unaona kama hivi vitu ni vitu vyenye inomba kabisa batoto ya mama tujiangalie mzuri, paske discours de haine iko inaingia sana muroho na mudamu ya bakongomani. Tena haiko discours de haine contre ba agresseur, hapana, ni discours de haine contre nous-mêmes. Uko naona ile kitu contre nous-mêmes, donc ni shie peke kushie peke, unakutana huyu apendi huyu, mais koma hatuwezi kuwa na kitu moya? Bien sûr kama kuko benye balijiunga na bagahoko, wakati tunabakamata hakuna gisi tunaweza fanya mécanisme ya kuba englober fasi moya, bale banakuwa bana jinsi tunabaenglober fasi moya, tunabalaver tena cerveau, banarudia mu cerveau ya mzuri. Bo, kama vitawezekana, eske mécanisme gani Kinshasa inapanga juu ya aba batu benye ni batraîtres? Tusikie jikuta M23 inaanza utiliser ile mot traître, inatuma tunaanza uwa bandugu yetu. Shi hatuna besoin ya kuua, tuko na besoin ya amani, na amani ni shinjo tutaitafuta, haita tutafuta hayo. Njo ile vitu yenye biko kwa muda huo, unasikia? Donc ni kusema inabidi tutafute amani, na hii amani ni shie njo tutakuwa tuko nayo na shie njo tutaitafuta hapa kabisa. Kila mtu iko anajipata. Mauaji inakuwa mingi leo. Kamituga kuko dada mwa mwenye balipiga masasi Kamituga, babandi mwakati ya attaque ya babandi. Na aba babandi banakuwaka biko wapi? Ni banani? Papa, il faut douter de tout. Koma kule kwenye gouvernement iko natumikia tu njo kwenye bame arme biko ba mingi sana. Huku leo huku bame arme abiko tena ba mingi. Ile 40 voleurs tulikuwa tunasikia hapa Mugoma, mimi nabaambia kama sisiki yake tena. Bale ba 40 voleurs benye tulikuwa tunasikia wakati yenye gouvernement iko oh 40 voleurs 40 atuisiki yake tena. Koma balishaamia Uvira, koma balishaamia Mwenga, koma banaamia Kamituga, koma banaambia Beni, koma banaamia kule kwenye gouvernement iko. Aba ni bainfiltrés, aba biko banatumika au sein ya adui. Pili, kule kwenye gouvernement iko njo kwenye tuko tunasikia ma manifestation ziko mingi, au groupe de pression, groupe de pression hapa Goma bilikuwa bile muliona nyie peke, groupe de pression contre MONUSCO, groupe de pression contre agresseur, groupe de pression contre nini. Mais leo batu biko na kufia munyumba na manjala hapa Bukavu, Goma, hakuna mtu mwenye ko groupe de pression yenye iko na ile société civile ishatia ishafunga kufuli Kukinywa. Est-ce que réellement aba baliutiliser force gani kusudi bale ba main armée batoke, baishe, basikue, na banautiliser kitu gani kutia boga mubatu kusudi basingie mubarabara kudéclarer droit zabo? Unaona kama aba njo benye balikuwa nautiliser le même société civile à l'époque ili kwamba ingie mubarabara ifanye manifestation, na ni aba benye biko banenda Kamituga kule banaua batu, kisha bopeke tena bana soulever population bafanye manifestation. Il faut douter de tout. Analyse ni kitu ya lazima. Juu tukiangalia mzuri huku hakukuwe na manifestation, na ima wakati batu banakufa, wengine banabebewa, wengine, lakini hakuna mwashengi ya barabara aende abiseme. Kila mtu yuko nanungunikia muro yake mwake munyumba. Kila mtu ashaka kuwa bubu. Alors mutuambie sasa, nyi wenye munafanyaka manifestation kule kwenye gouvernement iko, munakuwaka manipulé par qui? Qui mwenye anafanyaka sensibilisation yenu ni nani? Gouvernement, mi nataka mfunguke akili pale, muone ile manifestation na mujue maana yayo, mutaona kama hivi tuliviona Goma. Avant vita ifike Goma, tuliviona Goma. Mabarabara balikuwa nafunga, banaua batu, banabachoma mubarabara, banafanya nini? Unaona déjà unaanza ona tu, ah, hapa kuko kitu. Niko na ma audio zenye tulikuwa tunakamata wakati ile tuko tunatembea, tunakamata kamata mabitu yenye batu yuko banafanya. Tu vois que kwa leo bitu yuko matata. Sasa huku binaonekana kama huku basha bapanguza, manake huku bananzo nasa huku njo kwenye kuko sécurité, kumbe hakuna sécurité, ni kuzimu. Vile wanakwambia kaseme kuzimu kuna kuwaka franga bongo, kuzimu hakukwake franga. Mais franga inakuwaka mukazi yenye wewe ulitumika. Basi kudanganyaka seme kwa shetani njo kuko franga. Franga iko mikono yako, hautakala chini, hautalala depuis usubuhi mpaka magharibi aseme upate franga. Hapana, franga itatoka mu mikono yako. Na njo ule nakwambia seme huku kwenye M23 iko njo kwenye amani iko bongo, basi badanganyi. Amani iko kwenye gouvernement iko, na amani iko kwenye batu biko banatembea, hakuna problème. Ile mimi nawaambia ni kweli. Tena amani iko muro yetu, ndio tunapasha tutafute amani. Kongole kama uyasirika upate utafute amani wewe mwenyewe bila kuona. Kila mtu atajitafutia amani yake. Juu kesho kesho yake batakukutana pale Uvira, batakukutana pale Kamituga, utakimbia. Na saa unakimbia utakimbilia wapi? Mwangalie walikimbilia Burundi, balilala chini kusima. Mwangalie walikimbilia wapi? Bali ishi mubaya. Alors wewe unakimbia, unakimbilia wapi? Hatupendi watu ya kukimbia, tunataka watu ya kujiaffronter contre agression. Hii ndio kitu ya lazima na ndio kitu ya maana. Na hapa tutaomba Mungu na Mungu atatusaidia. Hapa tutaambia Mungu tusaidie kwa hii kazi na Mungu atafanya. Lakini Mungu hawezi kukusaidia na wewe mwenyewe uyasirika. Wakati Baisraeli balisirika kule Egypte, Mungu alituma Moize paske Baisraeli balisirika, na Mungu akaambia Moize, nimesikia sauti ya watoto wangu. Ile tu. Il faut que Mungu ajimplike mwasira yako. Mais mwakati yenye weye au yasirika, ungali unacheka, unalala njala unacheka, wakati ambayo weye batoto banakukufia unacheka, banabeba bajene yako unacheka, hapa déjà adui anasema hapo abayaelewa benye biko ndani. Donc huyu adui anakia juu tujifunze, nous les Congolais, turudishe akili kwa nafasi yake, tujifunze. Mwache kwanza vitu ya madiplôme, mwache kwanza vitu ya malicence, mwache kwanza vitu ya mafrançais mingi mingi, muingie kwanza mu vitu ya asili yenu. Donc lugha takatifu Kiswahili itumike, Lingala itumike, Kiluba kitumike. Donc tuongee kwanza lugha za kwetu shie peke, tuulizane mwaifu yenye tuko ndani. Est-ce que quel est notre problème? Problème yetu ni nini? Hapa utapata shina ya hivi vyote. Uko unauliza kama ni bamushi, uulize jua nini nyie njo mnakwaka mbele mwa hii vita yote, nyie njo mko pale mbele. Kama ni Barega, waambie njua nini nyie njo mnakamataka rushwa ya kuujisha mafasi. Kama ni Babembe, ubaulize seme juu ya nini nyie njo mko na tribalisme. Kama ni Bavira, waambie juu ya nini nyie njo mnachukiaka aba na aba. Donc una ambia kila batu mdomene yabo, mukiswahili yabo, mulugha yabo, batakuelezea. Asante sana, ni mie Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, na hapa ni kitu moya mzuri.